Kundya kantambule naawe Yesu, nkuumira mu biwaawaatiro byo.
Wamependeza eh?
Omubi mutidde, amagye ge mangi nnyo wonna, ebikemo bininze wonna, nze wendaga nsaba obintaase, okulwana kukokwe, ebintiisa byangange, mwe bw'obirumba n'amaanyi, biva mu makubo gange.
Amina.
Kwata omukono, tontanga Yesu, byonna mbitadde wansi, nzuuno neetonda. Kwata omulabe andinze kundya, kantambule naawe Yesu, nkuumira mu biwaawaatiro byo. Kwata omukono, tontanga Yesu, byonna mbitadde wansi, nzuuno neetonda. Kwata omulabe andinze kundya, kantambule naawe Yesu, nkuumira mu biwaawaatiro byo. Kandeka amatanta, nzikakkana okole ku byange byonna, olutalo lwe nwana lunsukkiridde, jangu tondeka nzekka, omulwanyi kayingo, mu byafaayo gwe wiina, kola olulumba sinzigu, taasa omwoyo gwange, kwata omukono, tontanga Yesu, byonna mbitadde wansi, nzuuno neetonda.
Amina, amina. Asanteni. Tunaomba Miriam sijui kwa wapi. Tutaletea wimbo maalum. Fred, tusaidie na ule wimbo wetu. Naombeni nikae mahali nijifiche huko nyuma. Maki.
Leta tuimbe bass.
Haya, chukueni mic.
Bass. Shika hivi ndo. Tuimbe. Na wenyewe wanaimba. Imbieni siku moja, leta tuwashe iPhone.
Amen. Tunawakaribisha. Tutakuwa na presentation fupi kutoka kwa makanisa yetu yote manne. Ninaomba kualika waje hapo mbele watueleze, alafu baadaye tutapata ripoti kutoka katika makanisa yetu. Lemara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malezi, kuwezesha, kuwafikia. Huduma za idara ya wana wa kike ni nini? Wengi tumekuwa tunajiuliza hili swali na hatupati majibu. Leo nitajibu kwa kifupi nini maana ya idara ya wana wa kike. Na nitajibu kwa maneno matatu. Idara ya wana wa kike ni malezi, kuwezesha na kufikia wanawake walio katika sehemu mbalimbali. Tunatafuta kuwezesha wanawake kupita katika program mbalimbali na semina na mafunzo ili kuinua vipaji vya wanawake na uwezo walionao. Hatimaye tunawafundisha na kuwatia moyo wanawake waliokata tamaa ili kuinuka na kuweza kuonyesha vipaji walivyonavyo na kumtumikia Mungu. Mungu anamuita kila mwanamke amtumikie pamoja na kuinua watu wengine. Je, tunaweza kudharau mwito wake? Tunaomba kuwa jibu lako liwe ndio na wala sio hapana. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati na majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Huyu ni mwanamke anayezungumziwa hapa, kila analolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo wanawake tulioko hapa, kama una uwezo wote wa kufanya kitu chochote, jaribu kufanya na utaona unaweza na wala hautashindwa. Bwana awabariki.
Amen. Tunakaribisha Njiro.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko bado tunaendelea na nini hasa ambacho mwanamke anapaswa kufanya katika kanisa. Yako malengo mengi sana ambayo chanzo chake kikubwa kinatoka katika Biblia. Kuna maagizo ambayo Mungu tayari alikuwa ameshayaagiza kwa mwanamke kuyatenda ili kusaidia kazi ya Injili izidi kusonga mbele. Na maandiko hayo tunaweza kuyapata katika kitabu cha Tito 2. Ninaomba mfungue tusome kwa pamoja. Tito 2 kuanzia mstari ule wa 3. Kuna maelekezo pale ambayo ni ya muhimu sana Mungu ambaye ametupa wanawake katika kanisa kuyatenda, ambayo ndani yake ana ujumbe mzito sana unaozidi kufanya injili ienee katika maisha yetu ya kila siku. Nitasoma. Inasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utiifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwa watii kwa waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kuna mwenendo ambao mwanamke Mkristo anapaswa kwenda kuanzia katika hatua ndogo kabisa ya familia na kufikia ulimwengu mzima. Kwa hiyo Biblia iko wazi, na wana wa kike ni idara ambayo inafundisha na kuongoza kuanzia wanawake wazee mpaka wanawake wadogo namna ya kuenenda ili jina la Yesu lisiweze kutukanwa. Na ziko shughuli mbalimbali ambazo ziliandaliwa zinazosaidia kumwezesha mwanamke. Kuna mafunzo mbalimbali, mfano mzuri ni mafunzo yaliyofanyika Singida, yalikuwa yakifundisha wanawake vitu mbalimbali kuhusu uongozi, kuhusu namna ya kusema, kuhusu namna ya malezi, kuhusu njia bora za kufikia watu na kuwahubiria kupitia matendo mema. Wako wanawake wengi walioshiriki kutoka katika mtaa wa Njiro, lakini kanisa halikusahau wale ambao hawakuweza kufika, na tuliongea na Pastor Mariam ambaye alikuwa mmoja kati ya wawezeshaji katika semina hizo, akaahidi kuwafikia wanawake wengine wale ambao walishindwa kwenda kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kama wana wa kike tuna mambo mengi tunaojifunza na tunawakaribisha na kuhimiza wanawake wengi, maana hii ni idara ambayo inahusu wanawake wa rika zote, na Biblia imetoa maelekezo ya kitu cha kufanya kwa wanawake wa rika zote. Kwa hiyo usione kama umekuwa mzee sana ukahisi huna jukumu la kufanya katika kanisa, ama wewe ni mdogo sana ukahisi bado kuna mambo ambayo hutatakiwa kuyafanya. Majukumu ya mwanamke yameainishwa na yapo, na idara ipo ili kukutia nguvu, kukuwezesha wewe kuyafanya na kuwafikia wengi. Na mambo ambayo mwanamke anayafanya yanaweza kuwa yanaleta hubiri kubwa sana katika maisha, kwa sababu kuna ule mguso wa pekee ambao mwanamke aliumbiwa na Mungu, akifikia watu wengi wanaweza kuokolewa. Mfano mzuri tulionao ni Tabitha. Katika maisha yake alifanya mambo mengi, huenda kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini hata alipokufa maisha yake yalikuwa ni hubiri kubwa, na hata wanawake wale na wale wahitaji walipokuwa wakimlilia na kufufuka kwake kulikuwa ni hubiri kubwa sana, na watu wengi walimjua Mungu kupitia maisha ya mwanamke yule. Kwa hiyo tunawahimiza wanawake kuyafanya mambo mazuri katika kanisa, katika familia, ili jina la Mungu lisitukanwe. Na kitabu cha Matendo 9:42 inatia msisitizo kwa kusema kwamba hayo Matendo 9 inazungumzia sana maisha ya Tabitha na kilichokuwa kimemtokea. Pale kwenye Matendo 9:42 kuna mstari ambao unanivutia zaidi, ambao unasema ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Tufanye matendo ambayo yatajulikana katika miji mingi na kwa ukubwa zaidi hata dunia nzima, ili watu waweze kumjua Mungu.
Amina. Tunakaribisha Arusha International SDA kwa presentation yao.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Codent Ayoti.
Naitwa Jacqueline Mwizalubi.
Tunawakilisha wana wa kike kutoka kanisa la Arusha International SDA Church. Jukumu letu hapa ni kuwaelezea kuhusu mtaala mpya ambao umetoka GC General Conference, na mwenzangu hapa ni mtaalam ambaye atatuelewesha zaidi. Na wakaribisheni wote. Aha, kuna mtaala mpya nimesikia kwa ajili ya wana wa kike, unaufahamu?
Ndiyo, naufahamu. Je, wewe?
Nimeusikia sikia lakini sina taarifa kamili. Ningependa ufafanue kidogo.
Mtaala huu wenyewe una kauli mbiu inasema dada yangu, rafiki yangu.
My sister, my friend.
My sister, my friend. Program imelenga mabinti kuanzia miaka 13 mpaka miaka 19.
Tuelezee zaidi kuhusu huo mtaala wa hao walengwa.
Mtaala wake umejengwa katika kutoa maarifa, ujuzi na kukuza urafiki kati yao. Inalenga kuwasaidia kujitambua, kujiamini, kujithamini na kukuza maisha yao ya kiroho. Ni sehemu salama ambayo wasichana hawa wenye umri wa miaka 13 mpaka 19 watakuwa huru kujieleza kuhusiana na changamoto wanazopitia manyumbani, shuleni, kanisani na kwa jamii kwa ujumla.
Aha, safi sana. Tuelezee zaidi kuhusu mtaala dadangu.
Mtaala huu unawapa watoto kuwa sehemu huru kuongea bila kuwa na aibu, wakiwa wanaona hawahukumiwi wakati wanapoongea na mtu.
Aha, na haswa kiongozi wa mtaala huu anatakiwa aweje?
Kiongozi wa mtaala huu inapendekezwa awe anatoka katika kanisa mahalia au katika jamii, lakini awe mzoefu sana katika kuongea na mabinti.
Aha.
Hebu tudadavulie mtaala huu umegawanyika katika sehemu ngapi?
Mtaala huu umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mwongozo wa walimu na pia kuna mafunzo ambapo kuna mazoezi kwa ajili ya wanafunzi. Mtaala huu pia una masomo 10 ambapo mwanafunzi anatakiwa awe na daftari yake ili kile kinacho elezwa na mtaalam au mwongozo wa mtaala wawe wanaviandika chini. Lakini mtaala huu pia inafuata mtiririko endelevu, hivyo mwalimu anatakiwa afate mtiririko huo.
Kuna masomo gani haswa katika mtaala huu hasa, dada yangu na rafiki yangu?
Dadangu na rafiki yangu, baadhi ya masomo yaliyo katika mtaala huu ni kuamini, kutambua vipaji, talanta, kujithamini, kujiheshimu na kuwa na kiasi. Kujifunza namna ya kuweka malengo binafsi, interview au usaili, namna ya kujibu maswali, kusoma kwa ajili ya mitihani, kupangilia muda, kusuluhisha matatizo bila ugomvi, uwakili, chakula, bajeti na kujitunza.
Asante sana dadangu kwa kutuelewesha kuhusu mtaala huu. Basi niombe Roho Mtakatifu atusaidie wote katika kuandaa programu hii makanisa yetu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia mabinti zetu kwa ajili ya maisha yao ya sasa hivi na katika ufalme ujao. Amina. Asanteni.
Karibu Riverside.
Bwana Yesu asifiwe. Ya Riverside naenda kuleta nafasi ya huruma katika mawasiliano. Nafasi ya huruma katika mawasiliano. Na tumesikia juu ya kisa cha Tabita ambaye yeye alikuwa akihurumia jamii na alikuwa akihisi mahitaji yao. Sasa huruma ni nini? Huruma ni hisia au hisia na mtazamo kwa wengine, kama ambavyo tumeona Tabita amekuwa akipata hisia za mahitaji kwa jamii. Sisi kama wanawake tuna wajibu mkubwa wa kuhurumia jamii na kuhisi mahitaji yao. Tunapaswa tuhisi mahitaji yao na kusikia jinsi ambavyo jamii ingepaswa kuwa. Sasa kwa nini tufanye huruma? Kwa nini tuwe na huruma kwa jamii inayotuzunguka? Kwanza ni wito ambao Kristo mwenyewe ametupatia, na huruma hii inatusaidia sisi kuwasiliana na watu wengine, lakini pia inatusaidia pale ambapo watu wengine wanapowasiliana na sisi wapate kutuelewa. Ni kwa vipi sasa tunaweza kuona huruma kwa watu wengine? Tunaweza kuona huruma kwa watu wengine kwa kuchukua kwa umakini sana mahitaji yao, mahitaji ya wengine, wakati ambapo mahitaji fulani, yani tunapaswa kuchukua mahitaji ya wengine kwa umakini sana. Sasa wakati mwingine jamii inaweza ikaona kwamba pengine kwa nini mtu fulani anahitaji kitu fulani. Sisi kama wanawake tunapaswa tuhakikishe kwamba tunaifikia jamii kwa kuangalia mahitaji yao. Lakini pia ni vizuri kujali faragha ya mtu, mila au maadili na uzoefu wa mtu anaopitia. Wakati mwingine mtu fulani anaweza akawa na mahitaji fulani katika jamii, lakini katika kuyafikia yale mahitaji ni vizuri sana kujali uzoefu ambao yule mtu anapitia. Lakini pia maadili lazima yatunzwe. Lakini pia kuepuka hukumu na shutuma. Wakati mwingine tumekuwa pengine wepesi kuhukumu, kwa nini huyu ameshindwa kufanya jambo fulani, au kwa nini ameshindwa kufanya hivi, au kwa nini amefanya vile. Kwa hiyo ni vizuri kuepuka. Lakini pia tunaenda kuangalia vikwazo vya huruma. Kikwazo cha kwanza ni pale ambako tunamtishia mtu au kumwogopesha. Kumtishia mtu ni kwa mfano, unamwambia kwamba usipoweza kufanya kitu fulani nitakufanya jambo fulani. Pale unakuwa umemtishia.
Lakini pia kumwamrisha, unampa order kwamba nataka ufanye kitu fulani ndani ya muda fulani. Lakini pia ukosoaji hasi, unamkosoa mtu si kwa kujenga, lakini unambomoa. Kwa mfano, unapompa maneno makali na unampa challenge ambazo zinamrudisha nyuma badala ya kumjenga. Pointi ya mwisho ni kumuita majina yasiyofaa. Kwa mfano, mtu amefanya jambo fulani, badala ya kumsikiliza kwa huruma, unamwambia tazama, we ni mpumbavu, we ni mjinga, we huna akili. Hilo linamuumiza mtu na badala yake unaweza kukuta jamii fulani haifikiwi. Mungu awabariki.
Asante sana wazungumzaji, tumejifunza mengi kutoka katika idara ya wana wa kike mtaa wa Njiro. Hiyo ni baadhi tu ya mambo ambayo tumekuwa tukijifunza. Ninaomba tupate ripoti ya kazi kutoka kwa viongozi wetu. Naomba tuanze na Njiro AIC Riverside Lemara.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikie taarifa ya kazi ya mwaka 2021 kwa idara ya huduma za wanawake. Tunamshukuru sana Mungu kwa ulinzi na fadhili zake toka tulipomaliza kambi la mwaka jana hadi kufikia siku ya leo. Idara ya huduma za wanawake kanisa la Njiro tuliweza kufanya huduma zifuatazo katika mwaka huu. Maombi ya kila mwezi, mwanzo wa mwezi, kutembelea wagonjwa, kufariji waliopoteza wapendwa wao na matatizo mbalimbali kwa ajili ya kutiana moyo na kuomba pamoja. Idadi ya waliotembelewa ni familia 59. Kusaidia wakati wa shida na raha, ikiwa ni pamoja na kuchangiana mahitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara ndogo ndogo ili kujikimu, kupongeza wanawake wenzetu waliobarikiwa kupata watoto na kupongeza binti zetu waliofunga ndoa. Idadi ya wanawake waliopongezwa kwa mibaraka ya watoto na harusi zilizofanyika ni 13. Idadi ya fedha iliyochangwa na wanaidara kwa ajili ya kutiana moyo na kupongeza kama ilivyotajwa hapo juu ni Tanzania shillings 3,626,000. Semina zilizotolewa kwa wanaidara kulingana na rika zao na kwa pamoja ni 6, ikiwemo wanawake katika kujitambua, ujasiriamali, wenye ndoa changa, wasichana katika ujana, malezi ya watoto na wanawake katika utume. Wanawake pia wamejumuika kuchangia katika ujenzi wa kanisa. Jumla ya fedha zilizochangwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa katika awamu mbili ni shilingi 10,974,000. Wanawake waliorudi nyuma kwa mwaka huu walikuwa 5, waliotiwa moyo na kurejea kanisani ni 3, bado wawili tunaendelea kuwatia moyo na kuwaombea. Idara ina mwongofu mmoja ambaye alifanyiwa kazi na mwanaidara kisha kuletwa kwenye idara na kubatizwa. Bwana atukuzwe sana kwa mbaraka huu. Wanawake walishiriki katika effort iliyofanyika Kiserian ambayo wanawake 9 pia walibatizwa. Tuendelee kuiombea idara ili iweze kufanikisha mipango iliyobaki hii, ikiwa ni pamoja na kuliombea taifa letu kwa ujumla ili amani itawale na kazi ya Mungu isonge mbele. Tunawashukuru sana wanawake wa kanisa la Njiro kwa ushirikiano na jinsi mnavyojitoa kwa kazi ya Mungu. Bwana awabariki. Wito: tusichoke kujitoa kwa kazi ya Mungu pamoja na kujitoa kwa ajili ya huduma na kutia moyo wenzetu wenye changamoto mbalimbali. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ripoti kwa ajili ya kanisa la Arusha International. Kama mnavyojua, Arusha International ni kanisa ambalo linajumuisha waumini wa Kisabato kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa akina mama tuna jumla ya akina mama, niseme wana wa kike takriban 50, tukijumuisha pia wale ambao wenzangu wameshatoa taarifa zao wa miaka 13 mpaka 19. Kwa bahati mbaya wako shule, kwa hiyo wengi hamkuweza kuwaona.
Lakini idara ya wana wa kike katika mtaa, katika kanisa la Arusha International, kwa sababu ya udogo wake tumechanganya kazi zetu, tunazifanya kwa pamoja na idara ya Dorcas. Kwa hiyo ripoti mtakayoenda kuisikia ni ya pamoja ambayo tumefanya pamoja na Dorcas. Tulijiwekea malengo kadhaa, na naomba kwa sababu ya ufinyu wa muda nisiyaweke hayo malengo tuliojiwekea, lakini nitoe taarifa ya yale ambayo tumeweza kuyatimiza. Katika utume, huduma kwa jamii na ukuaji wa kiroho, tuliweza kutembelea zaidi ya familia 5 ambazo walibarikiwa sana kupata watoto, na familia zilizopoteza ndugu zao wa karibu kwa ajili ya kuwafariji zilikuwa kama familia 4. Tulifanikiwa kupeleka misaada mbalimbali zikiwemo nguo kwa ajili ya watu wenye uhitaji ambao si Waadventista wa Sabato. Tumeweza kusaidia familia mbalimbali kupata mahitaji yakiwa kama kodi ya nyumba, chakula na hela za matibabu. Tulifanya semina kwa kushirikiana na kina baba na vijana wetu kuhusu jukumu la kina baba kuwaongoza na kuwashirikisha na kushiriki kwenye kuwalea mabinti zao, na kwa kuwa mfano bora katika mahusiano ya baadaye ya mabinti hao. Tulifanikiwa pia kuwa na rafiki wa kusali pamoja. Kila mwana AIC ana partner, prayer partner, na rafiki ambaye kila siku huwa wanasali pamoja. Na hii tunaibadilisha kila baada ya robo, tunabadilishana mapartner. Tulifanikiwa pia kuwa na tulishiriki katika kuandaa milo ya pamoja potluck. Tunawakaribisha sana AIC. Ukija AIC haturudi nyumbani mchana, kwa sababu akina mama wanahakikisha kila Sabato kunakuwa na chakula kwa ajili ya wenyeji wote na wageni, ili watu wote waweze kushiriki katika program mbalimbali za mchana. Wanawake wa AIC walishiriki pia ibada ya pamoja na wanawake wenzao wa Chuo Kikuu cha Arusha kwa ajili ya chagizo la kumsaidia mama mjane kupata nyumba. Kuhusiana na budget, kwa jinsi wanawake wa AIC wanavyojitoa, hawachukui budget kutoka mfuko wa kanisa. Tunachofanya kila mwisho wa mwezi, wanawake wanajitolea fungu kidogo ambalo tumekubaliana, na pia kila kukiwa na matukio mbalimbali huwa wanajitolea mbali na ule mfuko, na pia gharama hizo za chakula wanajitolea kutoka mifukoni kwao. Nikiziweka kwenye fedha, makusanyo ya mwaka ni kama shilingi milioni